Jesus. Lord, you are exalted. We lift praise, we lift glory and honor and power and adoration. And we say, blessed be the name of the Lord God Almighty, him that was and is and is to come. There is no one like you, Lord. There is no one like you. We lift a sacrifice of praise. We lift a sacrifice of thanksgiving. And we say, worthy is the Lamb of God that was slain to take away the sins of the world. Thank you, Father, for showing us your goodness. Thank you, Father, for showing us your mercies. Thank you, Father, for blessing us with the all spiritual blessings. Thank you, Lord, for allocating us a place to sit in the heavenly places. And now, God, we shift. In the name of Jesus, we transition. We enter into the places of our dwelling. We ride together with the Christ in the heavenly places. We receive dominion, the power and the kingdom. And Father, let the kingdom now take precedence. Let the kingdom take over. Let what is done in the kingdom, the manifestations of your power, the manifestations of your glory, the healings, deliverances, restorations, liftings, breaking afflictions, setting free. Let the manifestation of your power be seen in this place. Do a new thing in the lives of your children. Meet us at the points of our needs. As your servant shares this message, as your vessel shares this message, Lord, increase my life. Breathe upon me by the will and the power of the Holy Spirit. Give everyone that is listening to this message the power to understand. Lord, let power to heal be present and power to understand be present in the name of Jesus. We thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Amina. Hallelujah. Haya. Ninataka kushiriki ujumbe. Unajua, okay, Bwana amenipa mission moja duniani. And everybody is given a mission. Every man, wakati unazaliwa, heaven dictates this man will be a prophet. This man will be an evangelist. This man will be an engineer. Lakini hatakuwa engineer wa kawaida. Atakuwa engineer ambaye atatumia engineering yake kuleta mambo ya uungu duniani. Huyu atakuwa mwalimu, na katika usemi wake atakuwa amepakwa mafuta ya kufundisha habari mafunzo ya ulimwengu huu. Lakini katika habari ya mafunzo ya ulimwengu huu atakuwa na neema ya kuachilia neno la ufalme. Jina la Bwana litukuzwe. So you are not here by chance. Hauko hapa by guesswork. Heaven is sure you are here. Bwana anajua kwa nini amekuweka hapa. Na mchungaji, huwa naambia watu hatutaki washirika. Kama unataka kuwa mshirika, tafuta sako. Kama unataka member, tafuta sako. Sako huko ndiko kunakotafutwa members. Lakini katika nyumba ya Bwana, listen, we are raising an army of the Lord. Because the Bible says that the Lord of hosts, Bwana wa majeshi, wewe ni baina ya jeshi la Bwana. Unasikia vizuri? Sisi ni jeshi la ufalme wa Mungu. Huko hakuna washirika. Kama Ungependa kuwa mshirika, tafuta sako. Hapa tunakufunza kijeshi, mbinu za kivita. Unaweza kuwa umekuja na profession yako ya mwalimu, lakini lazima tukufunze vita, ndiposa hata ukiwa ukifundisha kikiumana, unashika bunduki unaingia vita. Umesikia vizuri? In the military, okay, mke wangu ni mwanajeshi na mimi nimebarikiwa, ninakaa ndani ya kambi ya jeshi. Wale wajamaa wote wanapiga sare zao samawati nzuri, lakini pale kuna wapishi, kuna mainjinia, kuna walimu, watu wa profession mbalimbali. Lakini mtutu lazima ujue. Mtutu lazima ujue. Lazima ufanye nini? Ujue. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anasema soma neno. Soma neno kwanza. Umesikia? Jua kushika mtutu. Umesikia vizuri? Jua kufanya namna gani? Kushika bunduki. Biblia inasema na vaeni silaha za Bwana. Put on the full armor of God. Because without it, you cannot stand against the wiles of the enemy. The wiles of the enemy means the tactical plan of the enemy. Without the armor of God, you cannot. That is why Zechariah, God tells Zechariah and he says, sio kwa nguvu wala uwezo, but by my spirit. Okay, acha tusome neno. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Biblia inasema namna gani? Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 6. Mstari wa 6 Biblia inasema namna, yes, Matendo ya Mitume, Acts mstari wa 6 inasema basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Sema ufalme. Biblia inasema mstari wa 7, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira. Umesikia? Mambo ya nyakati wala majira, hiyo kazi hukupewa. Lakini pia Biblia inasema utambue majira, sio uwe mjinga. Neno linafafanua neno. Usisome mstari mmoja ubaki pale. Fuatilia, jua. Inasema Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 7, hapo ndipo niko. Inasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sikiliza neno hilo. Eti mtakapopokea nguvu. Kumaanisha bila nguvu hata kumshuhudia Kristo ni bure. You cannot penetrate anywhere. You cannot overthrow any kingdom. Even if you are of the kingdom of God, you cannot overthrow, you cannot overturn anything without having received power. Ukiona wazee kama Oburu Odinga analia anasema tunataka nini? Power. Si mchezo. Anajua bila power hatuwezi fanya chochote. Umesikia vizuri? Bila nini? Power. But unajua the disciples Yesu alipokuja akasema, na tubuni, tubuni, maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekuja, si ndio? Aliposema hivyo akaanza kuhubiri mambo ya ufalme wa Mungu. Na alipohubiri akafanya miujiza ikaandamana na ufalme wa Mungu. Kila ufalme una andamano zake, una mambo yake unavyofanya kazi. Yesu akiingia mtaa, kitu cha kwanza he shuts every political system. Two, he shuts every other spiritual kingdom. And he brings the kingdom of God to reign and to prevail. Now, when the kingdom of God comes, one, he preaches the gospel to the brokenhearted. Two, he heals the sick. Three, raises the dead. You see that? Four, opens the ears, the dumb, heals the blind. Then he says, now that is the work of the kingdom of God. The political system is so narrow. It's only a piece of what kingdoms can do. Lakini nataka mnisikilize wapendwa. Uko katika nafasi nzuri kuwa mtawala katika himaya